Katika kusherehekea siku ya wanawake duniani, Umoja wa Majeshi Wanawake hapa wilayani Korogwe wameungana na kutoa misaada mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti, ambapo walianza kwa kutoa msaada wa vitu mbalimbali ikiwemo taulo za kike katika gereza la wanawake lililopo katika gereza kuu la hapa wilayani Korogwe, na kufanya maandamano kutoka katika gereza hilo mpaka katika kituo cha afya cha Majengo, ambapo pia walitoa misaada ya vitu mbalimbali kwa wagonjwa pamoja na kuwafariji. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, mwakilishi wa gereza kuu Korogwe na mwakilishi wa kituo cha afya Majengo wamewashukuru Umoja wa Majeshi Wanawake wilayani Korogwe kwa misaada waliotoa, huku wakiongeza kuwa wanapaswa kuwa mfano kuigwa.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Happiness Samuel Kisau. Kwa siku ya leo tunashukuru kwa kutembelewa na timu ya wanajeshi wanawake katika umoja wao Korogwe, ambao wamefika katika gereza la mjini hapa, gereza la Manundu. Wameweza kutupa faraja kwa wateja wetu waliopo ndani na kutupa zawadi kidogo. Tunawashukuru na tunaomba umoja uendelee na siku nyingine waje kututembelea. Wito wangu kwa jamii nyingine ya wanawake kwa kuadhimisha siku kama ya wiki la wanawake kama sisi tulivyoadhimisha wiki hili hapa, tunawaomba waweze kuongea na watoto wao nyumbani, waweze kusema nao, watoto wasiwaogope, ili waweze kupata taarifa sahihi za watoto wanapofanyiwa ukatili katika shuleni, aidha njiani wanaporudi kutoka shuleni, ili waweze kujua jinsi ya kuwasaidia na kuwafanya wao watoto wema.
Kwa majina naitwa Josephine Salvatore Mnonjera, ni muuguzi matron wa kituo cha afya Majengo. Kwa niaba ya kituo, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Umoja wa Majeshi wa Wanawake Korogwe kuja kuona wagonjwa na kuweza kutoa zawadi na kuwasabai. Tunapenda kutoa shukrani za dhati. Mungu awabariki pale walipotoa, pia waweze kuongezewa.
Na mara baada ya kukamilisha zoezi la kuwafariji na kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa, waliondoka kwa maandamano hayo mpaka katika shule ya msingi Mbeza Mazoezi na kutoa elimu kwa wanafunzi wa madarasa yote juu ya vitendo vya ukatili wa kijinsia. Wakitoa neno la shukurani, mkuu wa shule hiyo ya Mbeza Mazoezi iliyopo kata ya Manundu wilayani Korogwe pamoja na polisi kata wa kata hiyo ya Manundu wamesema.
Jina langu naitwa Neemaeli Nyari, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mbeza Mazoezi. Mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa niaba ya kamati ya shule, lakini pia kwa niaba ya wazazi kwa jambo ambalo mmekuja kulifanya hapa, huu umoja wa polisi wanawake Korogwe. Kwa kweli mmefanya jambo ambalo mimi naweza nikasema ni jambo la Mungu, kwa sababu jamii yetu kwa sasa hivi ina tatizo kubwa sana la ukatili wanaofanyiwa watoto, na especially shuleni kwangu pia jambo hilo lipo na taratibu zinaendelea, na matukio mengine nadhani tumeyaripoti yanaendelea kufanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona ni nyenzo kubwa sana nimepata ya kunisaidia kuwafanya hawa watoto at least waweze kujihami na watu ambao wanawafanyia ukatili, lakini pia na ujumbe utakuwa umefika kwa jamii. Kwa hiyo ninawashukuru sana na Mungu awabariki sana kwa kazi yenu. Kwa kweli ni kazi njema, natamani hii kazi ingeendelea nchi nzima.
Kwa majina naitwa Assistant Inspector Benoni, ni polisi kata wa kata ya Manundu Korogwe, mkoa wa Tanga. Napenda kuwashukuru Umoja wa Wanawake wa Majeshi wa Korogwe kwa kuja katika shule ya Mbeza Mazoezi kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa wanafunzi, hasa elimu ya ulinzi na usalama pamoja na ukatili wa kijinsia. Nawashukuru sana kwani wametusaidia sana, kwa sababu watoto wamekuwa na mambo ambayo si mazuri kwenye jamii kwa saizi. Kwa hiyo kuanzia kwao na kwa kupitia wao itakuwa ni chachu kwa mafanikio kwa ajili ya baadaye.
Akizungumza kwa niaba ya umoja huo wa majeshi ya wanawake wilayani Korogwe, Inspekta Subaita ambaye pia ni mratibu wa zoezi hilo amesema.
Naitwa Inspekta Thubaita, ni mratibu wa polisi jamii kwa wilaya ya Korogwe, lakini pia ni mratibu wa shughuli yetu ya leo. Sisi kama Umoja wa Majeshi ya Wanawake wilaya ya Korogwe tumeungana katika kuhitimisha siku hii ambayo kilele chake ni kesho kwa namna tofauti kidogo, ambapo kwa siku ya leo tulianza zoezi letu pale magereza kuu wilaya ya Korogwe. Tuliwatembelea wanawake wafungwa na watoto Tulitoa zawadi kidogo, tuliwapa neno la faraja, na baadaye tulikuwa na maandamano ambayo yalianzia pale magereza kuelekea hospitali ya Majengo, ambapo pale tulionana na wanawake, wazazi na wajawazito, na baadaye kwenda kwenye wodi ya watoto, nako pia tulitoa neno la faraja na kuungana nao kama wanawake, na tulitoa zawadi pia mbalimbali kama sabuni, pedi, pampers kwa ajili ya watoto. Na mwisho baada ya kutoka pale Majengo, tulitoka tena kwa maandamano kutoka hospitali ya Majengo mpaka katika shule ya msingi Mbeza ambayo iko Manundu. Tunashukuru tumepokelewa vizuri na mwalimu mkuu pamoja na walimu wengine na mkaguzi wa kata ambaye tumefanya naye kazi kwa pamoja katika kutoa elimu kwa watoto wa kike na wa kiume kwa madarasa yote kuanzia darasa la pili mpaka darasa la saba, kwa sababu darasa la kwanza walikuwa wameshatoka na muda ulikuwa ni mchana. Elimu tuliyotoa sana sana ilikuwa kwenye upande wa ukatili, sababu vitendo vya ukatili vimekuwa vingi sana mashuleni, wanafanyiwa watoto wadogo bila kujali rika yao, wenyewe kwa wenyewe wanafanyiana. Bado kuna watu wa nje pia wamefanya vitendo vya ukatili bila kujali chochote. Kwa hiyo tunaamini kwa elimu hiyo aliyoipata itakuwa ni chachu ya kuwafanya wale walioanza waache, na hata ambao hawajaanza kufanya vitendo hivyo, basi wasithubutu. Lakini pia elimu hii haitaisha leo, na umoja wetu huu tumeanza, lakini tutaendelea kufanya kazi mbalimbali za kijamii kwa pamoja kama ambavyo tumefanya leo. Tutatembelea shule mbalimbali za mjini Korogwe, sio tu Korogwe hapa mjini, tutafika mpaka vijijini ambako huko ukatili mwingi sana, kwa sababu maeneo mengi yamekuwa scattered, yamekuwa mbali, kufika kwake ni kwa shida. Kwa ukatili huko umekuwa mwingi, lakini sisi kama umoja wa majeshi wanawake Korogwe tutafanya kazi hii ambayo tunaamini pia ni kazi ya Mungu. Tutafika mpaka kote ambako watu wanaamini hakufikiki kwa ajili ya kutoa elimu.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Korogwe mkoani Tanga, Elisante Fungameza wa Amashi TV.